Kuna vibaraka wao na vizazi vyao bado vipo. Mjihadhari, msifikiri ni salama, muwajue na muwachunge. Wako watu wanaofikiri kwamba Zanzibar ni sehemu ya dunia ya Kiarabu. Zanzibar iko Afrika na itaendelea kuwa Afrika. Asiyejua akasome ramani ya Afrika. Na kwa hiyo nimalize kwa kuwauliza, anaye uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, uchungu wa muungano, anayejua ni CCM iliyotokana na Afro Shirazi Party na TANU.
Serikali ngapi? Ngoja, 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 nataka wao na vibaraka wao waone, wao na vibaraka na mabwana zao wanaowatuma, nataka waone. Serikali ngapi? Ndugu zangu, muda umekwenda sana, naomba tusikilizane, muda umekwenda sana. Kabla sijamleta mwenyekiti wa mkoa ndugu Borafi amlete katibu mkuu, nataka la kwanza niseme, jana tulikuwa Pemba, tumetoa dozi ya kutosha, zilizobaki ni rasharasha, tunamalizia biashara. Mzunguko huu tuliwaahidi, tuliwaambia wakati bunge la katiba linaanza, niseme nisiseme? Alitoka mtu mmoja anaitwa Freeman Mbowe akasema atakuja mtaani mambo yakiwaendea vibaya. Nikamwambia mtaani utatukuta, mtu mzima atishiwi nyau. Sio busara kuwatisha wanaume wenzako. Nikamwambia mtaani wamekuja, wametukuta, hawajatukuta, na habari ndiyo hiyo. Kila watakako kanyaga na sisi tutakanyaga mpaka kieleweke. Tumechoka na habari ya kutishana. Nani hajui kusema? Tofauti yetu na wao moja, wao wanasema uongo, sisi tunasema ukweli, na mambo yatakwenda sawasawa. La pili, niseme nisiseme? Kwa niaba ya vijana ambao asilimia 91 ya Watanzania ni vijana waliozaliwa baada ya muungano, sie mambo mawili tunataka wayajue. La kwanza, kuanzia sasa tunatangaza kwenye viwanja hivi ni marufuku kuwakejeli waasisi wa muungano wetu. Anayedhani tunatania aende ajaribu, tutashughulika nao. Na mimi nawaomba wazee, wakati wa kushughulika nao wazee wapumzike, sisi tunatosha. Maana hawawezi wakakosea adabu wazee wetu, vijana tukaangalia, hatukubali. Hili la kwanza. Na hapa labda niseme, niseme nisiseme? Unajua mwanzo wa kuwakashifu ulianzia wapi? Kilikaa kikao Dodoma chini ya Freeman Mbowe na Chadema, wakasema mambo yao yanawaendea vibaya, wakakubaliana kwamba kuanzia sasa wataanza kuwatukana Mwalimu na Karume. Makubaliano hayo wanasema wakiwatukana Asirudie tena. Na katika hili naomba nipishane na watu wengi, wazee wangu mtanisamehe, niseme nisiseme? Mimi ni katika wale tunaoamini kwamba UKAWA wasirudi bungeni, wanaenda kuharibu bunge letu. Mimi ninaomba wazee wangu, acheni kuwabembeleza UKAWA kurudi bungeni. Toka wametoka bungeni, bunge limetulia, lina wastaarabu. Wacheni vichaa waje barabarani, tutashughulika nao sisi. Mara mimi naona watu wanasimama wanasema, oh, UKAWA rudini. Warudi kufanya nini? Unarudishaje vichaa bungeni? Nyinyi si mnaona toka watoke, bunge limetulia, wanajadili mambo ya watu. CCM oye! Wanakuja Zanzibar hapa, wanapanua midomo mipana, wanasema serikali tatu za wananchi. Ngoja niwaambie, niseme nisiseme? Muda wangu umeisha, lakini ngoja niseme hivi. Tulifanya uchaguzi mdogo Zanzibar hapa Kiembe Samaki, Maalim Seif, na leo wazee waniruhusu nimseme Maalim Seif kidogo. Maalim Seif wakati wa uchaguzi wa Kiembe Samaki alipoenda kuomba kura, moja ya hoja aliyozungumza, alizungumza habari ya serikali tatu. Akapanda makamu mwenyekiti wa CCM Dr. Shein akasema asiyetaka mbili aondoke. Maana yake nini? Tulipoenda Kiembe Samaki ilikuwa ni kura za maoni kati ya 2 na 3. Matokeo mnayajua. Kiembe Samaki wakasema wanataka 2, wakatuchagulia mwakilishi wa CCM kwa 80%. Kama ni wananchi, sauti ya Kiembe Samaki ndiyo sauti ya wananchi. Nataka niwaulize tume, sauti yao wameitoa wapi? Lakini baada ya makubaliano ya Chadema Dodoma, wametoka wamegawanyika. Nataka niseme machache sana juu ya UKAWA, maana lilikuja genge hapa. Ngoja tena mwenyewe Kiembe Samaki huyu hapa, tulipiga kura za maoni hapa. Anayesema wananchi wanataka tatu nani? Kiembe Samaki ilitoa majibu, tunataka niseme nisiseme? Chadema wakakubaliana baada ya kuvurugana ndani ya chama chao, lile baraza kivuli la mawaziri haliendeki tena, kwa sababu wabunge waliobaki nao ni kidogo wanaomuunga mkono Mbowe. Hana ujanja, akaamua kuwachukua CUF na Chadema na NCCR akawatia mfukoni. Ndio maana anataka kuunda baraza la mawaziri kivuli la mchanganyiko wao. Lakini nataka kumshauri Mbowe, sisi tulishajaribu na Sefu Zanzibar, tukagundua kunguru hafugiki. Maana kunguru huyu, kunguru huyu, kunguru, kunguru huyu, huyu, huyu kunguru alikuwa waziri wetu hapa, akawa waziri kiongozi.
Ndio. Akasema basi hilo naweza, nitafanyaje? Kwambia basi rudi kawaambie wenzako, sherehe za mapinduzi zijazo tunawataka CUF uwanjani. Mapinduzi yaliyofuata, Sefu akawabeba wenzake wote, akaingia nao uwanja wa Amani pale. Mapinduzi! Ngoja ngoja niseme nisiseme? Ametukosea adabu, acha tumkosea adabu hadharani peupe mchana. Sefu akabeba wenzake akaingia nao uwanja wa Amani, yeye akawa suti. Nilikuwa namuuliza mzee Mwafya, kwa nini Sefu zamani alikuwa hahudhurii sherehe za mapinduzi? Njaa imekamata, akarudi, akaingia, akakaa amekula suti na ndevu zake. Wale wenzake wakaingia na mabendera meupe kama sanda uwanja wa Amani, wakakaa. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Sikiliza, ukikaa kwenye nyumba ya kioo acha kuanzisha ugomvi wa mawe. Wao wamebipu, mimi napiga. CCM oye! Wakaingia na mabendera yao, oh. Wameingia wamekaa. Tunamwambia makamu mwenyekiti, rais wa serikali ya mapinduzi, ukifika tukamwambia mzee, ukifika piga mapinduzi, alafu sisi tuangalie yale mabendera kama sanda kule. Mzee akaingia akasema mapinduzi, jamaa akainua daima. Sefu amekaa haitebo, anajua sasa ulaji umekamilika. Baada ya muda tumetoka kwenye sherehe zile, Sefu ameenda mpaka Ikulu, amekula amekunywa. Tukamwambia sasa, mnayatambua mapinduzi? Ndio. Basi wewe waziri kiongozi, gari, marupurupu, nyumba na ulinzi. Ameenda yeye na mke wake na watoto wake. Wale waliobeba mabango uwanja wa Amani wamerudi nyumbani kwao na njaa. Nataka nimseme Sefu alivyotapeli. Nitoboe nisitoboe?
Sefu ananikumbusha mwaka mmoja ulitokea uchaguzi pale Kenya. Nataka nimalizie mahali fulani.
Kenya ulitokea uchaguzi, Raila Odinga na Mwai Kibaki wanashindana, wameshindana. Mwai Kibaki akatangazwa rais
wa Kenya. Raila akakataa, akakataa. Kunguru, kunguru. Raila Odinga akakataa, wafuasi wake wakaingia barabarani, wakaanza Sasa unachezea dola. Watu wakaanza kuuana Kenya, wamama wakafa, baba wakafa, wake za watu, waume za watu, watoto wao. Lakini kuna watu wakapoteza mikono, wengine miguu, macho. Hali ya Kenya ikawa mbaya, najua mnajua. Baada ya muda wakubwa wakatoka hapa wakawaambia, nyinyi mtamalizana. Wakakaa Ikulu, Raila na Mwai Kibaki wakakubaliana, wakazungumza, wakagawana vyeo, mmoja rais, mwingine waziri mkuu. Wale waliokufa wamerudi, waliokufa wamerudi. Lakini kibaya katika kufa sikusikia mtoto wa Raila wala mtoto wa Mwai Kibaki, sikusikia mke wake wala sikusikia wajomba zao. Katika walioumia sikusikia ndugu zao. Kunguru mwaka 2001 amekwenda Pemba akaingiza watu barabarani, yeye yuko Starlight Dar es Salaam, watu wanaandamana Pemba, kituo wameenda kituo cha polisi, watu wakafa Pemba.
Kunguru, kunguru, watu wakafa. Baada ya muda kunguru karudi. Tumezungumza na mimi nataka nimuunge mkono Awadhi, pelekeni mswada, Wazanzibari wafikirie upya kama serikali ya umoja wa kitaifa inatufaa. Haiwezekani. Kunguru, leo nataka niwaulize, katika waliokufa Pemba kuna mtoto wa Seif Sharif Hamad, kuna mjukuu wake, kuna mke wake. Wakati hawa wanapata shida, yeye yuko wapi? Starlight Dar es Salaam anagonga wisi. Nasema hivi, niseme nisiseme? Nasema hivi, sisi vijana wa nchi hii, vijana wa CCM, tunajua wazee wetu walichokifanya kwa nchi yetu. Tutawalinda wao, tutalinda na walichokifanya, hata kama ni kwa ngumi, potelea mbali. Nataka nimalizie kwa kusoma maneno ya Mwalimu. Mwalimu anasema hivi: Chama cha Mapinduzi kitakapobadili sera yake ya muungano wa serikali mbili, sera yake mpya itakuwa sera ya muungano wa serikali moja. Chama cha Mapinduzi, Mwalimu sio kunguru, Mwalimu. Chama cha Mapinduzi chenye wanachama wenye akili, wenye ukweli, wenye ujasiri kama sisi vijana na wazee wetu, hakiwezi katu kukubali sera ya serikali tatu, kikijua waziwazi kwamba matokeo na shabaha ya sera hiyo ni kuiua na kuizika Tanzania. Chama cha Mapinduzi kikiwa na msimamo huo na kisiuonee haya msimamo huo wa serikali mbili, Tanzania itadumu. Tumekuja hadharani, hatuonei haya, tunaisimamia Tanzania yetu idumu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Mapinduzi! Mapinduzi! Muungano hoye! Wa serikali ngapi? Wa serikali ngapi? Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukija hapa ndio utauona huu mkutano leo mkubwa mara saba kuliko mkutano uliofanywa na Ukawa. Na kwa sababu huu mkutano leo umekuwa mkubwa zaidi, kwa sababu wanajua umekuja katibu mkuu, utakuja kuwaeleza watu ukweli. Lakini tokea umeanza mkutano wetu, kila kiongozi anopanda anatoa hoja, hoja yenye nguvu, hoja yenye mshiko, hoja yenye maana, na wananchi pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanaifahamu. Watu hapa wengi, mheshimiwa, wamemzungumzia mtu ambaye anaitwa Seif Sharif Hamad.
Sasa hivi kusujudu hawezi. Wingu mwingine anaitwa Al-Arab, mjuzi, mjuzi wa kuharibu watu, mjuzi wa kuharibu wenziwe, pamoja na kina Jusa. CCM oye! Wingu wa tatu anaitwa Alwaliyu, maana yake rafiki wa Mwenyezi Mungu, lakini mnafiki, ana kibri, ana hasada, ana chuki, pamoja ana matamanio inayoitwa shahawati. Kibri maana yake anashindwa kusikiliza amri za serikali akiwa kama makamu wa kwanza wa rais. Hasada, yeye hakubali mawaidha ya wenziwe wala yeye hatoi mawaidha. Chuki maana yake hawezi akafanya maadili, anawachuuza wenziwe, anawaua wenziwe kwa sababu yeye apate manufaa yake. Lakini cha mwisho, shahawat, anatamani vitu ambavyo yeye mwenyewe hawezi akavipata. Kwa hivyo Ukawa wamekuja Zanzibar wakifikiri pana watu wajinga. Zanzibar tokea mapinduzi ya 64 Zanzibar imekuwa huru, watu wanasikiliza, wanajua, sio kama vile mlivyokuwa mkifikiria. Kwani Zanzibar hapa mjini kila kitu mnakuja kufanya mjini, kwa sababu mmesikia mentally iko mjini. Kwa kuwa mentally iko mjini, mimi ndo dokta ya wandawazimu wote ambao wanaoletwa hapa. Kwa hivyo nitakutibuni Ukawa, mmeondoka hapa, mmekwenda Pemba, lakini leo wenyewe wenye nchi tuno chama chetu, tuno raha zetu, tunaona raha katika kuhutubia CCM oye! Tupo leo wenyewe CCM oye! Zanzibar bwana, ile imekwisha. Mzee Karume baada ya mapinduzi alisema tuoane ili kuondoa fitna, lakini matokeo wale wale tuliosema tuoane, shemegi zake kina Humudi ndo waliomuua. Kwa hivyo historia ya nchi hii leo nasema, kwa nini wanaosema hawataki muungano lazima wawe Waarabu? Seif Sharifu Mwarabu, nani yule Salum Bimani Mwarabu, yule mkuu wa nini wa Mwamsho Mwarabu. Kwa hivyo hapa watu wote wanakuja kuomba nchi hii, tunajua kwamba Seif Sharifu na hao wote, lakini yule mwingine simtii maanani Jussa, kwa sababu yeye hajulikani kama kazaliwa Pemba, kama kazaliwa Tabora au kazaliwa Zanzibar. Anahangaika tu yeye mwenyewe, akenda anatizama siko anakokwenda. CCM oye! CCM oye! Nchi hii tunasema tunataka muungano wa serikali mbili. Wazanzibari sisi ndo tunosema hapa mjini ndo form Serikali mbili ndiyo itakayotusaidia. Maalim Seif, wewe huoni haya? Umemfukuzisha Aboud Jumbe kwa serikali tatu, leo umegeuka unawakataza watu mkataba, mkutuba, mkataba. CCM oye! CCM oye! Huu umoja wetu tuliokuwa nao wa Tanganyika na Zanzibar unaoitwa muungano utadumu milele na milele na milele. CCM oye!
CCM oye! Mapinduzi! Tanzania oye! Ndugu wananchi na ndugu wana CCM wenzangu, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, kwanza nataka niwashukuru sana sana
Kwa mahudhurio mazuri
sana.
Jamaa wa Ukawa wamepata jibu. Nawashukuru sana kwa mahudhurio mazuri. Pili, nataka niwashukuru wasemaji wote waliokuja hapa wakaeleza wakafafanua. Wasemaji wote nawashukuru sana, asanteni sana. Lakini niwashukuru na washangiliaji mmewafanya wakazungumza vizuri, asanteni sana. Na wote tukianza na makamu wa pili wa rais, tujipongeze kwa kuvumilia mvua, tujipe hongera wote. Kabla sijaendelea, niwaalike viongozi wawili waje wasalimu. Wa kwanza mama yetu Mama Fatma Karume.
Mama Karume,
Mama wa Mapinduzi oye! Mama Fatma Karume, mama yangu, nakupongeza sana. Juzi katika sherehe za Muungano, Mzee Karume amepewa nishani ya juu kuliko nishani zote hapa nchini na Rais Kikwete, na aliyepokea ni Mama Karume. Mama, hongera sana. Pili, na yeye nampongeza kwa kupata nishani ya kudumisha Muungano wa Tanzania. Mama, na wewe hongera sana kwa nishani yako. Baada ya kusema hayo, nimpe nafasi aje asalimu. Mama yangu, karibu sana kwa heshima zote.
CCM daima! CCM daima! Muungano oye! Muungano oye!
Nikupeni kidogo tu. Muungano umeletwa na serikali ya Afro Shirazi. Kwa hivyo lazima tuheshimu, maana wale wazee walosimama wakaitetea nchi hii, wakatujengea uzio. Uzio wetu ni muungano, na kwambieni Watanzania msikubali kuvunja. Asanteni sana kwa hayo.
Muungano oye! Wa serikali ngapi? Nichukue nafasi hii nimkaribishe makamu wa pili wa rais aje awasalimie Balozi Seif Idi. Kule bungeni, kwenye bunge la katiba, tuna viongozi wawili wanaoongoza timu ya wana CCM kuulinda muungano. Ni Balozi Seif Idi na waziri mkuu kwa pamoja wanafanya kazi nzuri sana. Balozi, hongera sana. Karibu balozi.
CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Udumu muungano wetu! Udumu muungano wetu! Wa serikali ngapi? Wa serikali ngapi? Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi mbalimbali mlioko hapa, nimepewa kuja kuwasalimia wana CCM na wale wote waliopo hapa uwanjani. Nilikuwa na moja tu la kusema. Juzi hapa palikuja watu wanaitwa Ukawa. Ukawa haijulikani kama ni chama cha siasa au ni NGO. Na mimi ningemuomba sana msajili wa vyama akiangalia auangalie huu Ukawa una hadhi gani. Kama hauna hadhi ya chama cha kisiasa aupige marufuku, hauna faida, kwa sababu kazi yao itakuwa kupita nchi nzima kutia fitna, na wenyewe wamekimbia bungeni kutunga katiba. Baya zaidi, hawa wanasema wanatetea maslahi ya Watanzania, lakini wametoka bungeni baada ya kupokea posho. Wamepokea posho, baada ya hapo wakaleta visingizio, oh, Lukuvi una ubaguzi, matusi, kumbe washatia kibindoni. Hao wakaja Zanzibar hapa kutaka kufanya mkutano, sijui kwa nini hakuanzia mkutano wao Dodoma, wakaja Zanzibar. Kufika huku walipotaka kufanya kikao mkutano wao wakakataliwa.
Wakaambiwa subirini kwanza. Hawakuondoka, wakabaki hapa hapa, wakaita na wake zao, wakakaa huku wakajivinjari na pesa za watu za katiba. Na hawa hawa ndio wanaosema wanataka kutetea maslahi ya Watanzania. Ni waongo, kwa sababu katiba inatungwa ndani ya bunge la katiba, sio kwenye mikutano ya hadhara wala sio kwenye maandamano. Sasa hawa mwajue maadui wenu ni akina nani. Alafu nyingine, mimi nashangaa sana hii harusi ya Ukawa hii 2005, wakati Mheshimiwa Hamad Rashid alikuwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, aliwakaribisha kwenye serikali ya kivuli, akaita kina Chadema, wakaleta wawakilishi wao Kafu na wale wote ambao walikuwa, vyama vyote vilikuwa vina wabunge ndani ya bunge, wakakaa pale miaka 5. 2010 Bwana Mbowe amepata viti vya kutosha, anasema mimi sitaki ubia tena, nitaendesha serikali mwenyewe. Kaunda serikali yake, serikali kivuli. Juzi hapa anakuja anasema mimi nikirudi nakwenda kuvunja serikali ile, naunda serikali sasa hivi nikiangosha vyama vyote. Hivi wewe ule ng'ombe mzima ubakishe mkia ndio unataka kugawana wenzako? Miaka 3.5 imekwisha, ndio leo unakumbuka kwamba kuna wenzako. Hivi harusi ilikujaje? Ndoa ya mkeka, ndoa ya kufanya nini? Maana hapa tuliambiwa kuna ndoa za aina nyingi hapa. Lakini zaidi ya hilo, wenzetu hawa hawana nia njema na nchi yetu. Namshukuru sana rafiki yangu Mzee Wasira alipokuja hapa, mkasikia aliyoyasema Jussa kwamba alikuwa hataki tarehe 12 Januari iwe kama siku ya taifa. Yaani hii inaonyesha wazi kwamba kweli hawayatambui mapinduzi yetu, ndio maana wanafanya njama za kutaka kuvunja muungano. Tusikubali. Na huyu Jussa huyu Jussa mwenye macho ya kuku hana imani na Wazanzibari kwa sababu yeye mwenyewe siye Mzanzibari. Kwa hivyo anakuja kusema hapa, anajifanya yeye mpenzi wa Wazanzibari, mtetezi wa Wazanzibari, muongo. Na iko siku nitamsema kwa sababu mambo yake mimi nayajua. CCM oye! Asanteni sana.
Mapinduzi, muda umekwisha, nitasema mawili, mengi yameshasemwa na bado nina ziara ya kuja Zanzibar, tutakutana, tutazungumza mengi. La kwanza nataka kusema Chama cha Mapinduzi kitasimamia haki ya Wazanzibari ndani ya serikali mbili. Ziko kero kadhaa ambazo zimeainishwa. Chama cha Mapinduzi na serikali zake zitashughulikia kero zote. Zanzibar ni nchi ndogo sana, haina ardhi. Sehemu kubwa ya Zanzibar inategemea biashara na hasa bandari. Nataka niwaambie wawakilishi na wabunge wa Bunge la Muungano mnaotoka Zanzibar, mlio kwenye Chama cha Mapinduzi, Nendeni mkakae na wabunge wa CCM ndani ya Bunge la Muungano, mlizungumze jambo hili kwa uhakika na kwa kituo. Nitawapa mfano. Katika Afrika ya Mashariki, wakati tunaingia mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki juu ya ushuru wa forodha, ushirikiano wa forodha, tulikubaliana bidhaa zikitoka Kenya kuja Tanzania zitatozwa ushuru, zikitoka Tanzania kwenda Kenya hazitatozwa ushuru mwingi. Kwa nini? Kwa sababu uchumi wa Kenya ni mkubwa kuliko wa bara wa Tanzania. Ndugu zangu wabunge na wawakilishi, tutumie utaratibu huo wa kwenda kujenga hoja. Lazima Zanzibar uchumi wake utizamwe. Muungano huu bari wakipewa fursa kubwa kubwa, wamependelewa, wamevunja mkataba wa muungano.